Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa LOLEZA TV, karibu tena katika kipindi hiki. Leo tunaenda kupata stori kutoka kitabu kimoja kinaitwa The Bus Energy. Kitabu hiki ni kitabu kizuri sana, ukikitafuta kimeandikwa The Bus Energy, au unaweza ukasearch kimeandikwa 10 Rules to Fuel Your Life, Your Family, Work and Team. Kitabu hiki kimesaidia wengi sana, ikiwepo nami mmojawapo waliofanikiwa na kitabu hiki. Ukimaliza kitabu hiki utakuwa na uwezo wa kuwa na maisha ya mabadiliko, yaani kutoka hapo ulipo maisha yako yatabadilika kwa kiwango kikubwa sana, kwani mafanikio yake utakayoyapata utakuja kumshukuru aliandika kitabu na aliyekupa ujumbe huu kuhusiana na hiki kitabu. Kitabu kinaitwa The Bus Energy, kinazungumzia na kuhusiana na maisha, familia, kazi na mambo binafsi. Ni namna gani unaweza ukafanikiwa katika sekta hizo au katika maisha kwa ujumla. Kitabu hiki kimemwelezea zaidi George ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa ofisi moja na alikuwa bosi katika ofisi hiyo, lakini katika maisha yake yote hajawahi kuwa na bahati nzuri zaidi ya kuwa yeye ni meneja. Maisha yake yaliandamwa na mikosi na mambo mengi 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 ambayo yalimfanya George kukosa furaha na kuwa mtu fulani ambaye haoni maisha kama ni sehemu nzuri kwenye dunia. Anaona tu kama ni sehemu ambayo ipo tu na watu wanatakiwa waishi tu kama inavyotakiwa waishi. Basi twende moja kwa moja tukapate kisa hiki cha Bwana George na Energy Bus. Mambo yalikuwaje kazini kwake, jinsi gani aliweza kufanikiwa na au hakufanikiwa katika maisha yake, vitu gani vilimtokea na vitu gani vilitokea. Basi twende moja kwa moja, hebu subscribe hapo chini ili kuendelea kupata mfululizo wa stori hii. Stori hii tutaigawa katika episodi mbalimbali kulingana na mada zilizowekwa katika kitabu hichi. Basi ilikuwa ni Jumatatu, na Jumatatu hii haikuwa nzuri sana kwa George, kwani alipofika kwenye gari yake asubuhi akakuta tairi haina upepo. Alitikisa kichwa, kwani alijua sio mara yake ya kwanza kupata bahati mbaya, kwani yeye maisha yake yote ni bahati mbaya. Basi wakati anawaza kuhusiana na hayo, ikabidi aende kufungua buti na kwenda kuangalia tairi ya spare. Maskini, alipofungua lile buti na kukuta tairi, ndipo akakumbuka ujumbe wa mke wake ambao kila siku alikuwa anamwambia, George, rekebisha hili tairi, siku moja utakuja kulihitaji na utakuwa una uhitaji. Alishangaa sana kwa kukumbuka kwamba kwa nini mke wangu siku zote alikuwa sahihi, bora hata ningelitengeneza leo hii nisingepata shida. Basi akafikiria kwa haraka kwamba okay, ngoja nikamcheki George jirani yangu pale, kama itakuwa bado hajaenda ili anipe lifti niwahi kazini, kwa sababu Dave naye anafanya mtaa mmoja au majengo yanayofanana na George. Basi akaenda faster huku akitegemea kwamba apate lifti imwaishe kazini mapema. Siku hii George ilikuwa ni muhimu sana kwake, kwani ni siku ambayo alikuwa na kikao muhimu sana katika kampuni yake. Basi ikabidi arudi mpaka pale. Alifadhaika sana baada ya kuona rafiki yake au jirani yake ameshaenda kazini. Akawaza mengi sana huku akiangalia simu yake, pengine nani atakuwa amempigia kutoka kazini na muombe msaada aje amchukue amwaishe kazini, lakini akakuta simu yake haijapigiwa na mtu yoyote. Ndipo akawa anarudi nyumbani huku akiwaza tu jambo moja kwamba msaada uliobakia hapa pekee ni mke wangu. Basi akarudi nyumbani. Kufika nyumbani, wakati anaingia akasikia kelele za mke wake akiwa kutokea jikoni akiongea na watoto wake wakigombezana ili wawahi kunywa chai mapema na vitu kama hivyo. Basi ikabidi aingie ndani. Binti yake George akamsalimia naye akajibu, akawa anamuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na leo kama haendi kazini, maswali ambayo yalimghadhibisha sana George. Kisha akamkaripia binti yake. Binti yake hakuwa na ukali, akasema okay daddy, nakupenda daddy. Mara mtoto wake wa kiume akaja kwa furaha kwa baba yake. Oh baba, leo ni weekend, huendi kazini? Basi nikitoka shuleni tutacheza basketball. George alichukia sana, kisha akamwambia, leo sio weekend bwana, natakiwa niende kazini. Afu kila mmoja nyamazeni kimya, nataka niongee kitu na mama yenu. Basi akamwambia, mke wangu, leo naomba uniazime gari yako niweze kwenda nayo ofisini. Akamwambia, gari yako imefanya nini? Mke wake akamjibu, akamwambia, gari yangu tairi haina upepo. Mke wake akamwambia, kwa hiyo lile tairi ya spare kutengeneza? George akamwambia, nilijua tutaongelea hayo, lakini mimi nikawa sikutengeneza. Mke wake akasema, vizuri sana, mimi leo gari yangu nina mambo mengi sana ya kufanya nalo, kwa sababu kwanza inatakiwa niwapeleke watoto shuleni. Baada ya kuwapeleka watoto shuleni, inatakiwa nikutane na daktari wangu wa meno. Baada ya daktari wangu wa meno, leo pia nina kikao muhimu shuleni, kikao cha wazazi, kwa hiyo lazima nihudhurie. Pia mbali na hayo, mbwa wetu leo ni siku ya kwenda kupata tiba, lazima nimpeleke kwenye josho akaoge. George akasema, basi kama ni hivyo basi ukishawapeleka watoto nami nipeleke ukaniache pale, kwa sababu naamini kwa muda huo nitaweza kuwahi hicho kikao. Mke wake akamwambia, yaani bado tu huoni hayo yote niliyokuambia kwamba leo nina mizunguko mingi? Nikitoka kuwapeleka watoto natakiwa niende kwa daktari wa meno na inatakiwa tumpeleke mbwa wetu akapate tiba. George akashangaa, yaani mbali ya yote hayo bado unaleta habari za mbwa wakati huu? Tunaongelea kuhusiana na kazi, mke wangu. Kumbuka mimi ndiye nayeendesha familia, mimi ndiye nayesimamia familia, na kikao cha leo kinategemea sana uwepo wangu mimi, kwa sababu kazi yangu iko kwenye mashaka endapo nitakosa hiki kikao. Mke wake akasema, vizuri sana, wewe hujawahi kujali kitu chochote kwa wakati wowote. Kwa hiyo mbwa unaona sio muhimu sana, na wala ratiba zangu unaona sio muhimu sana. Ngoja mimi nikwambie kitu George. Tatizo George, unaona wewe ndio una mambo muhimu sana ya kufanya katika hii nyumba kuliko sisi wengine wote. Sisi tuna mambo yetu pia muhimu sana ambayo na sisi tunahitajika tuyafanye kwa wakati George. Leo siwezi kukupa, kwani hata nikikupeleka huko foleni ni kubwa sana, kwa hiyo itanifanya mimi nishindwe kutimiza baadhi ya mambo yangu, uone nami nitafeli pia.
Lakini mi nataka nikushauri kitu kimoja hapa, njia mi naiona, kwa nini usichukue basi? George akashangaa, basi? Nitachukuaje basi sasa, huoni kama basi kule? Akaanza kutoa sababu nyingi. Kaka akamwambia, mimi hapa nitashindwa kukusaidia George. Basi George kwa hasira akachukua begi akaenda kuanza kuifuata kituo cha basi kilipo, akakimbia kufika pale. Bahati nzuri na basi ndio ikawa inaingia. Da, kimoyomoyo alifurahi akasema, da, sikuwa nategemea kama gari hii nitaiwahi muda huu. Basi akaingia kwenye gari. Baada ya kuingia kwenye gari akakuta kwamba dereva anamwangalia na anatabasamu kweli kweli. George alishangaa, kisha akamwambia, ehe. Yule dereva akaanza kumwambia, ehe, ni nini tena kimekuleta katika gari yangu? Kwa sababu sijawahi kukuona wewe katika gari hii. George akamwambia, ni tairi ndio lililonifanya niingie kwenye gari yako. Okay. Akaanza kumuuliza, unaelekea wapi? Unaelekea wapi abiria wetu? George akataja anaelekea katika Downtown NRJ Company. Aha, dereva akamwambia, oh, pale ambapo jengo kubwa hivi lina balbu kubwa nje. Akamwambia ndio. Aha, ni vizuri sana leo kukupata wewe katika basi hili. Hebu niambie, ni kitu gani kimekufanya leo uingie kwenye basi langu? George akamwambia, tairi ndio limenifanya niingie. Okay. Basi dereva akiendelea kusmile, kutabasamu, aya, huko akiendelesha gari, akamwambia, tafadhali chukua siti, kaa na ufurahie udereva wangu. Basi George akakaa huku akimwangalia yule binti na binti akiwa anamwangalia George kupitia kioo kile cha mbele cha dereva. Akakuta yule binti dereva anamwangalia sana George huku akitabasamu, na George huku akiwa anawaza, hivi huyu binti ameshawahi kuacha kutabasamu kweli katika maisha yake? Kwa nini anawatabasamia watu ambao hata hawajui? Huyu binti inaonekana yeye ana matatizo. Inaonekana yeye yani maisha yake yapo yapo tu, ndio maana yeye kila mtu atakayemuona anamtabasamia. Hajui mimi niko vipi, migogoro gani napitia, naishi vipi. Yeye anatabasamu tabasamu tu. Kwa hiyo kile kitu mawazo yakamwendea George, akawaza huyu binti huyu hana lolote huyu, ndo wale wale. Laiti angekuwa na mambo yanayomsibu hakika asingetabasamu tabasamu ovyo ovyo hapo. Kisha wakati anaendelea kuwaza George, yule binti akamuuliza, okay, Sugar, unaitwa nani? George akajibu, naitwa George. Oh, George. George, unajua kila kitu kina sababu. Umekuja kwenye gari hii ni kwa sababu maalum. George akadakia, ni tairi ndo sababu. Akamwambia, ndiyo, unaweza ukaona ni tairi ukaichukulia kwa design hiyo, lakini pia unaweza ukachukulia kwa sababu nyingine. Unajua George, kwenye maisha kila unayekutana naye, kila tukio linalotokea, basi ujue lina sababu ndani yake. George akapani, bwana, chana na mimi. We endesha gari hivyo, kwani mimi sijawalipa? Si nimeshawalipa hiyo, kwani unanifuatafuata sasa? Yule dereva akamwambia, mimi naitwa Joy. Na kutokana na hivi inaonekana tu kuna kitu hakiko sawa George. Njia uliochagua sio nzuri. Unahitaji kuchagua njia nzuri katika maisha ili uweze kuishi vizuri. George alikasirika sana siku hiyo kwa kuwa Akiwazia kikao na maneno anayokutana nayo ni vitu viwili tofauti, kwani George siku zote hajawahi kuwa ni mtu mwenye furaha au ni mtu mwenye kuongeaongea na watu. Yeye siku zote anaamini kwamba kazi kazi. Yeye anaamini kwamba dunia hii sio sehemu nzuri sana ya kufurahia na kila mtu, au kila mtu unaye hata usiyemjua unaweza kuongea nao au kujadili nao. Basi gari lilipoenda karibu likamshusha George. George akashuka kwa haraka akawahi ofisini, huku Joy akiwaza, da, huyu mteja sijui kama nitakutana naye tena au vipi, lakini inaonekana na matatizo mengi sana makubwa. Laiti kama ningekutana naye tena ningeweza kuongea naye mambo mawili matatu, pengine angemsaidia, lakini kwa nilichoongea pengine kinaweza kikamsaidia. George wakati anaingia ofisini alikuwa analiwazia lile basi na yule dereva, akiwaza kwamba da, yule dereva gani tena nimekutana naye tena leo, anaanza kuniambia mambo ya ajabu ajabu. Kila nitakaye kutana naye au nikikutana na mtu basi ujue kuna sababu. Basi gari ikaenda na siku ikaishia hivyo. Akawahi kikao kwa kuwa muda ulikuwa bado kama dakika 2 hivi mpaka kikao kiweze kuanza. Basi akaweza kuwahi kikao na baadaye akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani siku hiyo ikabidi alipeleke gari kwenda kutengeneza kwa fundi. Alipofika kwa fundi, fundi akamwambia, baada ya check up akamwambia, mheshimiwa, hapa nina habari mbili. Nina habari mbaya na nina habari nzuri. Ipi tuanze nayo? Basi tuishie hapa kwa siku hii ya leo. Kesho tuweze kuendelea tena katika hatua nyingine.